Imevimba. Akakuwa ananijulia hali, akakuwa ananijulia hali. Sasa hiyo wakati pia mi ile huruma ikanipata, nikasema mama, tukae chini tusuluhishe. Hivyo sasa ndo tulifanya. Baada si kwenda kwake mapema, nimekuja kwenda kwake juzi juzi ndo nilimtafuta.
Wow. So ina maana huruma yake tu from nowhere ndo ikajitokeza, akakumbuka kwamba nina watoto au ni watoto wangu, no matter how tumekosana. Maskini. So ndivyo mlivyopatana, mlikaa chini mkazungumza yaliyopita, mkajua kwamba atajirudia.
Tulipatana tukaongea, akaniambia alikuwa anasikiza mambo za watu sana. Watu wakimwambia kitu anasikiza ulizi, na nikamwambia si aache kunilinganisha na watu. Hiyo ati yule ana gari, sijafikia gari, nitafika tu.
Wow. Ulifanya kitu kizuri. Pia mama pia anatakiwa atambue kwamba wewe ni wewe ndio mtoto wake, watu wengine si watoto wake, ni watu wa kambo. So asiangalie maisha yao akakukompea na wewe, kwa sababu kila mtu ana grace yake. But ulifanya vizuri sana, na hii inanionyesha kwamba no matter how much mzazi mtapigana, but mzazi, mzazi ni mzazi, ana huruma yake. Imagine mmeshakosana kote, but simu ya kwanza unapigiwa kumwambia kwamba umepata matatizo, amekukujia. Ingekuwa mtu mwingine ameweka kinyongo asingekuja. So Mungu ampe maisha marefu siku zote. Thank you, bro. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you, God bless you. Thank you, thank you so much. Lazima nishukuru kwanza watu wangu, si unajua. My God bless you. Asante sana, shukrani sana di. Mungu akuongezee ulipotoa. Ulifanya kitendo kizuri sana nani, Fulufulu. Na je, kwa upande wa mume wako? Thank you. Kwa upande wa mume wako hakukuuliza au ulimkalisha chini ukamwongelesha what happened au mumeamaliza vipi? Kwa sababu lazima pia ajue kinachoendelea. Amejua labda mmekosana ghafla bin amewaona wote.
Alikuanza.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tafuta kuniambia mimi naelemewa, nataka kuzungumza na wewe, so nilikuwa kazini, unakumbuka. Na baadaye nafikiri nilichelewa kukurudia, ukaamua kufungua live na kujibu kwa kile ambacho kinaendelea kwenye familia yako. Tulikuja hapa tukakizungumzia hicho kitu. It was painful story kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba damu ni nzito kuliko maji, which is ni msemo wa kizamani pia. Hakuna watu ambao siku hizi ni wabaya kama ndugu ambao tunajua ni ndugu tumezaliwa nao, ni wanafamilia yetu, lakini wanatufanyia ubaya. Baada ya kukosana kwenu, mambo yalikuwa ni mengi, maushauri yalikuwa ni mengi, wakikuambia wewe uweze kumove on, uishi maisha yako, familia ikae pembeni. But tunasema Mungu asante Mungu, uliamua kukaa chini na kujitafakari wewe na mzazi wako mkarudiana. Hii story watu hawajai kujua ilikuwaje mpaka mmepatana, ilikuwaje kuwaje, wewe ndio ulimtafuta au ndiye alikutafuta, what happened? Tufungukie kwa uwazi, kwa upana zaidi.
Haya, sasa tulikosana na mam na nadhani kitu yenye ilifanya akakuja kuniaddress ni fitina tu za watu hao wanakaa nao hapo, wanamwambia unaona huyu mtoto wako watu wanatembea nao kama kina Trisha, mara kuna kina Ana, anapata pesa huko. Yani alikuwa anapoa fitina. Ikafika mahali mpaka hata nikienda mahali pazuri siwezi shika video, naogopa akiona eti nimekaa mahali na kula kitu kama ice cream atakasirika. Alafu mamangu ni mtu wa kusikiza side moja, shida inaanzia hapo. Ukimwambia kitu kabla haja console ule mtu mwingine ashaanza matusi. Sasa mimi nilienda huko na mtoto wangu, tulikuwa tumeenda kumtembelea, kumbe yeye ana kinyongo na mimi sijui, ameambiwa vitu hajaniuliza, akaanza haya. Nikaambia mtoto wangu tuende nyumbani, sababu sina nguvu, siwezi bishana na mamangu ati anarusha na mimi narusha. Mimi nikarudi nyumbani, ikawa nimekaa siku kama nne tano hatuongeleshani. Kumbe aliketi chini akaniundia video Na ilifika mahali mpaka nikamblock wapi? TikTok. Sababu hao watu wanamfitini. Mama anawasikiza, hajaniuliza, ameongea. Sasa mimi nikasema acha nimnyamazie, akaniundia video. Sasa ile video kuisikiza ilikuwa na mambo mengi, mambo sijui ya passport, mambo sijui, ilikuwa na mambo mengi sana. Nikashindwa nitafanyaje? Watu wakawa wananiambia hapo comment yangu, mbona unamfanya mama hivi? Tuambie pia side yako tusikie. Sasa mimi nilifungua live kuelezea side yangu, si kufungua live kujibizana na mama. Na after kuelezea side yangu nikaona watu wamenielewa, nikajitoa. Nikasema acha nimpe muda. Hatujai kaa kando kando hivi kwa muda mrefu. Na nikanyamaza mpaka vile ilifika Disemba tukitaka kuvuka mwaka. Nilipata ajali ya mguu Bosskhan, mpaka nikakwambia nimeshonwa. Wakati nilipata hiyo ajali, sistangu alikuwa anakaa hapa tukiuza naye dera, wakumbuka? Sasa vile alijua nipata ajali, akaogopa, akapigia mama akilia. Hakuwa ameniona, ndo nimepelekwa usiku kushonwa magoti. Akamwambia
Oh, wait. Subiri kidogo. So mbali na haya yote mmeshakosana, matokeo yameshatokea. Ule ndugu yako alikuja hapa tukamchangia sehemu ya kuishi, mko pamoja, then mambo mazito yamekukuta, hamna kumtafuta, ndugu yako ndo anaamua kumpigia simu mam sasa.
Ndio.
Thank you.
Na ilipata hiyo wakati dadangu ako hapa, amekaa na mtoto wangu na amekaa na wake.
Naandika. Hiyo ni block mtu. Thank you. Sijui kama alikuwa ameandika kitu kizuri au kibaba tena nimemblock. Tuendelee.
So mama akanipigia simu akaniuliza, nikamwambia vile niko. Akaniuliza kama nimefanyiwa x-ray magoti imeonekanaje. Nikasema wameniangalia mfupa haijaguzwa, lakini nyama ndio ilipasuka, nimeshonwa, niko kwenye madawa. Hapo sasa ndo alianza kunijulia hali, kila siku ananipigia, unaendeleaje, unasikiaje mguu? Namuonesha vile mguu imevimba. Akakuwa ananijulia hali, akakuwa ananijulia hali. Sasa hiyo wakati pia mi ile huruma ikanipata, nikasema mama, tukae chini tusuluhishe. Hivyo sasa ndo tulifanya. Baada si kwenda kwake mapema, nimekuja kwenda kwake juzi juzi ndo nilimtafuta.
Wow. So ina maana huruma yake tu from nowhere ndo ikajitokeza, akakumbuka kwamba nina watoto au ni watoto wangu, no matter how tumekosana, maskini. So ndivyo mlivyopatana, mlikaa chini mkazungumza yaliyopita, mkajua kwamba atajirudia.
Tulipatana tukaongea, akaniambia alikuwa anasikiza mambo za watu sana. Watu wakimwambia kitu anasikiza ulizi, na nikamwambia si aache kunilinganisha na watu. Hiyo ati yule ana gari, sijafikia gari, nitafika tu.
Wow. Ulifanya kitu kizuri. Pia mama pia anatakiwa atambue kwamba wewe ni wewe ndio mtoto wake, watu wengine si watoto wake, ni watu wa kambo. So asiangalie maisha yao akakukompea na wewe, kwa sababu kila mtu ana grace yake. But ulifanya vizuri sana, na hii inanionyesha kwamba no matter how much mzazi mtapigana, but mzazi, mzazi ni mzazi, ana huruma yake. Imagine mmeshakosana kote, but simu ya kwanza umepigiwa kumwambia kwamba umepata matatizo, amekukujia. Ingekuwa mtu mwingine ameweka kinyongo asingekuja. So Mungu ampe maisha marefu siku zote. Thank you, bro. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you, God bless you. Thank you, thank you so much. Lazima nishukuru kwanza watu wangu, si unajua. My God bless you. Asante sana, shukrani sana D. Mungu akuongezee ulipotoa. Ulifanya kitendo kizuri sana nani, Fulufulu. Na je, kwa upande wa mume wako? Thank you. Kwa upande wa mume wako hakukuuliza au ulimkalisha chini ukamwongelesha what happened au mumeamaliza vipi? Kwa sababu lazima pia ajue kinachoendelea.
Amejua labda mmekosana, ghafla Benivo amewaona wote.
Alikuanza alinikosea. Huyu ni mdogo wangu. Ni vile tu amezaa mapema, alitoka high school kama ashazaa, hajakoma ile akili. Na mi sitaki kushinda nikihold hizo grudge. Sasa kama sasa hivi nimekuwa mgonjwa Bosskhan, naekewa ile nani drip ya maji hapa. Nashindwa hata kujisugua mgongo. Nani ananisugua? Huyu sister yangu. Ndaita nani? Ndaita nani nimwambie nipake mafuta? Si ati umegonjeka usioge. Hao ndo amekuwa akinisaidia. Sasa ningeita nani? Na mimi ndo natafuta unga.
Wow. And tarehe ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 2 2023 ilionekana ukivurutana maneno ukipigana vita na Peter Kioi. Ugomvi huu mamako pia akaingilia kati. Huu ugomvi ulianzia wapi between wewe na Peter mpaka mama yako mzazi akaingilia? What happened? Kwa sababu watu wengi hawaelewagi na hawakumbuki wa ilikuwaje kuwaje katika mambo yenu.
Nakumbuka vizuri, nilikuwa bado naishi Mombasa. Hali haikuwa imejipa, siku maisha yangu haikuwa mzuri bado, lakini singekosa kidogo ya unga. Alafu sasa unaona vile watu wanaonanga tukikaa na mamangu hapo kwa hiyo nyumba ya mabati, hiyo nyumba kuukuu hapo. Sasa Peter Kioi alikuwa anapenda kuja anapanda live yangu.
Okay.
Kama ule alikuwa anaitwa nani? Huyu mwenye alikufa.
Na Nchira au na
King of the Sky pia, may his soul rest in peace, alinisaidia sana. Alikuwa anakuja anapanda hapo anani gift gift. So kuna wakati niko live nikapandisha mamangu hapo tunachapa chapa story, juu mama bado ako Nairobi. Alafu Peter Kioi akaja akasema, "Eh, huyu ndio mam." Akamsalimu vile unaweza tupata live. Alafu akasema ati mam, hebu kwanza nipe namba yako ndakuwekea pesa hata ya maziwa. Wasikia? Saa mama nikamsomea namba ya mama mbele ya watu. Vile nilimsomea namba ya mama mbele ya watu, hakutumanga kitu. Na haikuwa cha lazima, ilikuwa ni yeye tu amesema mbele ya watu, unasikia? So sijui tulikuja tukavurugania nini. Hii mambo wakati alikuja ikakuwa anachangisha nini mazishi ya bandia. Pia mimi nika comment pahali akaona ile nikisema hivi ni vibaya, haifai, hii ni ukora. Akaanza sasa kuniaddress. Akaanza kuniaddress kwenda huko, hata mama yako aliniomba pesa ya mkate nikamsaidia. Akaanza kuniaddress akinitukana mpaka na mamangu pesa ya mkate. We ni maskini, mamako ni maskini, mnaishi nini kwa hii dunia? Mtoe mama kafara utajirike. Akaniambia hivyo, nitoe mamangu kafara. Nikakasirika, nitoe mamangu kafara. Si ndio nikaambia mamangu alikuwa amesema juu pia mamangu zake zikilipuka. Nikamwambia nimeambiwa nikutoe kafara. Mimi nitoe kafara. Hata kwa hatukupanga, nilijenga tu video tu. Ile kaa nimeambia mamangu amesema nikutoe kafara, pia akaruka na yeye. Mimi msiniingize hapo kwa TikTok mimi. Ndio nikamrukia, lakini alikuja akanitafuta akaniomba msamaha.
Aliyekutafuta ni nani?
Peter Kioi.
Baada ya matatizo. Okay, so na hapa inaonekana kuna usemi ambao unavuma au ambao pia unaujua. Kwani wewe ni kabila gani? Inasemekana umetoka Uganda. Ukweli ni ukweli au ni uongo wanakusingizia? Na kama ni Uganda, imekuwaje huko Kenya? Yani tunashindwa kuelewa hii nayo.
Mi ni Mkenya.
Masuala ya Uganda yanatokea wapi hapa?
Mamangu na babangu ni Waganda, lakini sasa babangu alimleta mamangu huku akiwa na mimba yangu, nikazaliwa huku, nikalelewa huku, nikasomea huku, nikazaa pia mimi huku.
Ukiwa Kenya ni kama kabila gani ambalo unahisi wewe ni kabila gani?
Mi naweza sema yote. Naweza sema napenda Wakikuyu, hata nikisikia nyimbo zao nafurahia. Wajaluo nawapenda. Nimesomea Kisii, nimesomea Western. Sionangi kabila mbaya.
That's really good.
Napenda huku.
Juzi kati pia ulionekana ukidance ukiwa kwenye hoteli fulani, mkipata manjumati, ukiwa na mama pale, ukiambia mama nimependeza, sio namna gani. Unajihisi vipi kwa kipindi ambacho ulikuwa upo mbali na upendo wa mama na kwa sasa tofauti ni ipi?
Acha nikwambie Bosskhan, unaona hata kama tulikosana na mamangu nampenda. Nampenda. Nilisema tu acha nimpe time. So hiyo wakati tulirudiana nilijihisi kuna kitu nilikuwa na miss na imekuja. Huyu ni mtu mwenye hata nikipata shida saa ngapi ndampigia. Ingawaje watu walijaribu kuingililia hiyo mapenzi yetu. Huyo ndo mama yangu, ndo baba, hata kama tushawahi kuwa na msukosuko hapo nyuma. She's my mother and she's my dad. So kuna kitu labda ungetaka kuongea naye ama umwambie mtu, hey, iko hivi, nimefinyika hivi. Sipati mtu wa kuambia. Unajua kuna advisors. Block, mweke mbali, si rahisi. It's not. Hata mimi ningetamani nikuwa na maisha kama ya wale wenye wako hapa, but step by step. Nikiangalia sasa maisha yangu na mahali nilikuwa 2 years ago ni different. Saizi akiniomba unga siwezi kosa kumpea, niko nayo.
Akakuingilia, kuna namna sitaki kuizungumzia na kupunguza ukali wa maneno. Hii story ilikuwaje kuwaje Fulu?
Ni ukweli. Sasa unajua vile nimesema, mi nimelelewa na huyu mama ndio mama na ndio baba. Nimeona anko mkate, anko mavazi, kila aina wa anko. Lakini sasa huyu ndo aliamua kufanya kenye alifanya. But hiyo yote niliamua kuiweka kando. Unajua venye nimegrow hivi mpaka nikawa mkubwa, sikuwahi kalisha mamangu chini eti nikamuuliza, mbona ukamsamea, mbona tukazidi kuishi naye na alifanya hiki. Lakini wakati hii maneno ilitokea juzi, yes, venye ilitokea juzi nilikuwa na hiyo ujasiri ya kumuuliza na tukaosha roho zetu na nikajitoa kwa hiyo maneno, sababu pia mimi nataka kuishi kama watoto wengine. Yeah.
Uwe mtoto ndani ya familia. Pole sana Fulu kwa leo kukuta, lakini mitihani yote inamkuta mwanadamu ili Mungu aweze kupanua akili na kuona mbali zaidi. Nafikiri yote ambayo umepitia yamekuwa ni mafunzo kwako na yamekuonyesha njia nyingi za kukabiliana haya maisha the way inavyokwenda. Moja kwa moja ilisemekana kwamba kuna nyumba ambayo mama anaishi na kuna nyumba nyingine ulipenda kumhamisha akakataa. Je, hizi nyumba ni za kupanga au ni nyumba zako mwenyewe au labda ni nyumba zake? Ukweli ni upi?
Mamangu anaishi hapo Muthurwa kwa mabati. Anaishi hapo Muthurwa kwa mabati.
Lakini kuna nyumba yenye niseme tunajenga ama niseme najenga, tunajenga, tunasaidiana na yeye, iko hapa Mlolongo na itaisha tu hivi karibuni.
Wow, that's really good. Wow. Mungu akufanyie wepesi, ujenge kwa salama, umalize kwa salama, kwa sababu pia natumai pia unajua kuangalia vitu vizuri. Utakuwa unajenga kitu kizuri, unajenga wewe, anajenga mama. Kuwa muwazi.
Okay, alianza yeye akakwama, na ndio maana ile siku alitengeneza hiyo video akisema oh, sasa watu walikuwa wanamchocha huyu msichana, watu wanatembea nao sijui nini. Sasa penye amekwama namaliza mimi.
Congratulations hapo. Ni sasa mmesaidizana wote. Hii kitu huwa ikuumizi au ulishapona? Hii kitu ambayo umepambania maisha, umepitia magumu hapo katikati, ndio hivyo umetoka Mombasa unarudi Nairobi, ghafla bin vu, watu ambao wangekuwa karibu yako ni ndugu ambao uliozaliwa nao au mama mzazi, ndio hivyo ghafla akaja huyo ndugu yako akachana passport. Hii kitu ya passport hii mlishakaa chini mkaizungumza, kwa sababu ilikuwa ni njia ya mafanikio yako mengine, but unajiulizaga why, lazima ujitafakari, ni why alichana hii passport na akakuficha ndugu yako.
Huwa najiuliza, lakini sisi binadamu tumeumbwa tofauti. Hata nikijaribu kiasi kipi, ati nikuwa na hiyo roho naweza funga na ninyamaze, nilishindwa. Sasa kwa mfano, hiyo wakati alichana hiyo passport yangu ilipata ni wakati ndo huo jamaa ama nimwite, wacha nimwite mume wangu, ni mume wangu alikuwa anakuja kunioa. Sasa sidhani, sijui kama huyo alidhani maybe hiyo passport itatakikana pale. Wacha nikuelezee polepole ndio mpaka uelewe.
Okay.
Tumetoka kwa nini familia mbaya mbovu. I won't be proud of it. I cannot be proud of it. Wakati ni kama nyota kidogo imeanza kung'aa ama nimeanza kuona kidogo mwangaza pale. Sasa hata nilikuwa nikitoka Mombasa nikija Nairobi juu kuna nyumba pia mimi nilikuwa nakaa hapo Muthurwa. Nilipatia sister yangu hiyo nyumba wakati alijifungua. So wakati nimekuja Nairobi kutembelea mama, si unaona sasa mimi ndo naanza kumsaidia saidia. Akitaka unga naweza mpa hiyo wakati sasa. Akitaka nguo na naweza afford naweza mpa. Sasa mama alikuwa akiona nimekuja hapo anafurahia. Anapiga ile vigelegele, lililili, msichana wangu. Sasa akifanya hivyo mdogo wangu anaona kama ametengwa. Ile chuki ilianza kukua hapo. Ilipata pia yeye ndo amejifungua. Mama anamwambia umemaliza shule, hata tungekutafutia kosa hata kama ukupita vizuri sana, ndio umetuletea mtoto hapa sana kwa namgombeza gombeza. Na mimi nikikuja ananifurahia. Ai, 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 msichana wangu. Sasa chuki ilianzia hapo. Alafu ndo amezaa, ako na ile sijui depression inaitwa nini. Anaona ni kama hatakwi. Alafu
Wewe ndo unapendwa ndani ya familia, yeye hatakiwi.
Ehe. So alikuwa anataka kwenda pia kwa baba mtoto wake na anaona ni kama mama anamkwamia. Mimi nipata amenichania passport.
Inaitwa eti postmortem depression.
Yeah. Ndo alikuwa tu amejifungua.
Ah. So ushakaa chini ukamuuliza hivi, kwani ulichana hii kitu?
Niliwahi.
Alijibu nini?
Hakunipea reason, aliniambia tu pole.
Maskini. Ni watu gani?
Na pia pale alienda wakati alitoka hapo hivyo, wakati amejua kenye amefanya akaenda pali hiyo place yenye alienda ilimramba, maisha ikawa magumu, alikonda na ananyonyesha.
Maskini.
Ilimramba vibaya sana hadi akarudi kwa mami akilia. Tena mamangu si unaona ni mtoto wake. Mimi bado niko Mombasa, mami akamsamea na saa akakuwa ananiongelesha polepole, nirudishe roho nyuma, nimsamee, huyu ni dada yangu.
Watu wanacheka passport, mtajua wenyewe huko huko.
Hiyo pospopo, hiyo pospepe mtajua huko huko. As long as umeelewa, you don't have kunani. Utajua ulinipeleka shule. Yaani mimi niko hapa kwa ajili tu yake maisha yaendelee, unauliza pospo nini? Utajua huko huko. Sasa Mali ya Kibe, tunakuja hapa moja kwa moja. Kwa maisha kama hayo, Uswahilini huko ulipokuwa, kuna mambo fulani hivi ambayo yanafanyikaga. Kuna watu ambao hawamwamini Mungu, lakini kikimkuta mtu wanaamini kwamba ni nguvu za giza. Je, ushawahi kushuhudia vitu kama hivyo katika mazingira ambayo ulikuwa unaishi zamani?
Eh, hata juzi mtoto wangu karibu nimpoteze.
Kivipi?
Sana sana huwa inatokea kwa vijiji, mali ya estate hivi hawafanyi. Kuna watu wanarushaga vitu, hauwezi kuamini mpaka kikukute. Utapata unavimba tumbo, unaumwa na mgongo, kichwa inakuuma ipoi. Ukienda hospitalini wapime kila kitu, hauna ugonjwa, na ukidungwa sindano unakufa. Juzi nilitolewa vitu kama jino jino kwa tumbo na nikashangaa sana nikiongelea vitu kama hivyo hapo TikTok, watu ndo wanafungua roho.
Wewe?
Mtu anakwambia hata nilipoteza ndugu yangu mwaka uliopita, mtoto wangu alitupiwa hizo vitu mpaka anajiendea na amepita hiyo stage, karibu ni mtoto wangu aende.
Ni vitu gani umeondolewa kwa tumbo?
Wapata vitu kama meno. Juzi nilitolewa vitu hata ndakutumia video uone, mpaka kichupa kia dawa wameshona shona vitu vingine hivi, na ukishatolewa unakuwa sawa.
Meno? Kwenye tumbo yako?
Ndio, juzi nimetolewa.
Chupa ya dawa iliingiaje?
Sijui.
Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Na inatoka kwa njia gani? Ni hao watu yani ni wataalamu au ni hospitali?
Kuna hao watu wa maombi wa hizi kanisa zile za roho. Akikuangalia hivi anajua pali iko hapo, pali iko anakung'ata hivi, anaivuta, anatoa. Na after hapo unasikia uko sawa kabisa, unaweza tembea kitu inakudunga hapa, kumbe ni kichupa glass, a piece of glass yenye imepasuka hivi.
Hivi vinaitwa vikumba.
Vihindi, vikoko ziko.
So inakuwa ni mtu amekufanyia uchawi, si ndio?
Ndio, na huyo mtu asipokurushia hiyo kitu pia inamkwaza.
Ala,
Si kupenda kwake.
Kivipi tena? Hiyo ni mpya kwangu.
Hao watu wanakonga kama mi niko na hizo vitu, mtoto nimezaa ama mtoto huyo mwingine ndamwachia, ni kama ya familia. Mkiangaliana naye hivi na damu yake imeendana nawe, anakurushia na hujui vile imeingia. Unaanza kusikia tunai mgongo inaniuma hii, unameza painkiller, haiachi.
Ni tofauti gani na si ambayo tunaita zongo? Anyway, zongo ni jingine. Au ni zongo Waswahili mliopo hapa, si ndio zongo kwa Kiswahili? Ni zongo, si ndio?
Iko. So hii birthday hii last year birthday hii, mimi sikuwa najua mtoto wangu ikamkula na ilimshika vipi. Hapa penye naishi na yeye hawarushi sababu hatoki nje, achezi nje. Kwanza inapenda watu weupe. Kwanza watoto weupe weupe hivi. Hey. Sasa kuna wakati nilimpeleka msalimie mama, hatujakosana na mama bado. Akatupiwa.
We?
Ilimkula. Hii inakufanya unaharisha tumbo, inafanya inalia grr grr, unaweza dhani sasa una minyoo. He, kumbe ni hizo vitu.
Wow.
Wanarusha sana. Ziko.
Pole sana.
Ama dege, inaitwa pia dege.
Wow. Tunakuja moja kwa moja. Ulionekana 2024 katikati hapo tunaingia 2025, ulionekana usiku kwenye nyumba na wanawake wengine wawili kwa MC Chris. Mlijikutaje kwa MC Chris na hii habari ya Mo Saliva mpaka inajitokeza? Watu wengi hawajui mlikutana wapi mpaka ikaamua Mo Saliva ijitokeze. Tueleze kinagaubaga, funguka tujue wasichana watatu mlikutana vipi mpaka mkaongozana mpaka kwenye nyumba ya MC Chris mpaka baadaye kuja kuanikwa.
Okay. Sijui ni wakati gani lakini umetaja. Hiyo wakati unajua nilikuwa na kama mwanaume. Rangi si rangi.
Nilikuwa yani sijui ndakwambiaje. Kwanza hiyo wakati ndio ilipata ndo saa nimeolewa tu hivi. Hata hiyo siku ilikuwa mazishi ya Chira by the way. Tukienda kumzika Chira ilipata ni the same same day ilikuwa inafaa nimzindikishe mume wangu arudi kwao. The same day. Sikumzindikisha, nikamwambia kuna mtu rafiki yetu, wewe unaweza ngoja, huyu hawezi ngoja, huyu anafaa kuzindikishwa, tumzike, hawezi ngoja. Akanielewa, alijipeleka mwenyewe airport. Mi sikuwa na chochote by the way. Hata kufika huko nilipanda matatu zile kuukuu mpaka nikafika, na connect hapa na connect hapa mpaka nikafika. So, wakati nilifika huko, mtu mwenye alikuwa rafiki yangu na alinidirect hadi nikafika huko ni huyu msichana anaitwa Frida. Ndo alinifikisha huko. So nilipelekwa na hizi gari public za kila mtu kupanda. Sasa tukazika, hiyo mazishi ilienda for a very long time. Wakati tunakuja kumalizia mazishi, hizi gari za public haziko, so wale wenye walikuja na private cars wako sawa. Mimi nikauliza huyu rafiki yangu ndarudije? Ama mnaweza ni drop mali yenye naweza panda gari paka za Nairobi? Akasema usikuwe na wasiwasi, uko na mimi. Hiyo siku tulipewa inaitwaje lift na gari ya Chicha. Hiyo ndio first time yangu kuona Chicha. Alafu tukuenda nyumbani.
Chicha huyu mmoja.
Eh, hatukuenda nyumbani. Tukaenda wapi? Inaitwaje club? Quivers.
Eh.
Eh. Kujipa pole. Sasa tumekaa hapo Quivers, sina hata senti. Mimi niko na fare kurudi home. Ule mtu amenioa lakini hajaanza kunipea hata shilingi, niko tu bado. So tukakaa hapo. Mi huyu beshte yangu namtext chini ya maji namwambia, mi mmenileta hapa lakini sina chochote. Na siwezi kuangalia, si niende nyumbani. Akasema usijali. So akakuwa ananibaia pombe, ananibaia pombe. Kumbuka najua hata nikichoka nitaenda kwa nani? Rafiki yangu Frida. Nitaenda kwa rafiki yangu Frida. Kumbe Frida naye ana rafiki yake yoitwa Beatrice. Unaelewa? Kumbe Frida anataka kufuata Beatrice. Sasa mimi nitaenda wapi? Frida akaniambia usijali, twende wote. Si tukawafuata. Na hapo ndo nilijikuta nimelala huko kunaitwaje sebuleni. Mimi
Ikawaje? Ndo tueleze what happened mpaka unajifungia ndani ya carpet.
Sasa mimi nimekwambia Bosskhan, hiyo enzi niko na kama mwanaume. Sijaoshwa na pesa. Bado niko lile weusi weusi. Nimeparara, hakuna mtu ananiangalia mara mbili. Ukiniangalia unaona ka brother, lakini nina matiti kifuani. Sijapendeza. We, mimi nilala hapo sebuleni, kuna hizi nini carpet ina manyoya manyoya tu, ukikile mguu hivi uioni. Bado kwangu hiyo inanikalia vizuri. Wale warembo wawili wakaelekea main bedroom. Sijui inaitwa master bedroom exactly. Mi nikalala hapo, asubuhi ndo najisikia kichwa inaniuma. Mi hata ndo napika pika nawapikia nyama. Wamechoka, walikuwa mboka. Sielewi.
Wamechoka, wamekuwa mboka, maanake walikuwa wanapata utamu. Mo saliva,
Si ndio, akiwa waliniacha si vizuri by the way.
Hakukuwa na habari labda wewe kujiunga na wao.
Mi pia nilikuwa nimechoka. Hapo sebuleni kulikuwa na sijui huyo kijana anaitwa nani. Unajua mimi nakuanga na kierere, lakini kierere imenisaidia Bosskhan. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Huyo jamaa anakuwa na sauti ndogo, anasemanga we, anaongeanga hivyo. Sasa mi aliongea na nilikuwa nimeelewa na sijaisikia akiongea, nikamwambia hauna sauti nyingine, mbona unaongea kama mwanamke? Kumbe hivyo ndo anaongeanga na hiyo ndo watu wanamtusianga nayo. He, wakaona mi niko na mdomo. He, mi wakaniachanisha huko na kama mwanaume yangu. Hawanitaki.
Kwa nini anaitwa Yuson si Yuson hivyo nimeandikiwa hapo? Na kwa nini wewe upewe masharti ya kwenda kuwapikia watu ambao wamelala kwenye Mo Saliva wakipeana mautamu wakipigana ngumi?
Bosskhan,
Yeah.
hakuna mimi mtu alinipatia ati ya masharti niwapikie. Nilikuwa na njaa, hangover, alafu ugeto. Bosskhan, naona hii ni fridge ya mguu, sijui karibu niseme mguu ya mlango mbili Bosskhan. Nyama nyama imepangwa pangwa hapo, sijazoea vitu kama hizi Bosskhan, nimetoka ghetto Bosskhan. Nikasema acha nijitibu. Kaanza kukatakata vitunguu.
Mwenyewe haujaambiwa.
Hoho. Nikapika. Frida alipika mchele. Pia alikuwa amechoka, akapika mchele, mimi nikakaranga nyama. Sasa hapo nani anaitwaje?
MC ananichekea chekea. Na unajua kupika niko hivi we. Akaona huyu hapana. Huyu hajachanuka. Nikapika hiyo nyama. Tuka enyewe enemies poverty. Unaona crate crate za mayai hujazoea hii kitu, hujazoea. Si utagonga mingi hata yenye huwezi maliza. Ukarange kweli kweli. Watu wako wanaelewa hiyo. Nilikaranga Boscan, nilikula. He, hata nilikuwa hapo na toothpick extra extra zile seti za wageni. Mimi hata nilibeba hata nini haki ya Mungu. Usha
Too much information. Yaani ulikaranga nyama za wenyewe bila kuomba wahusika because of njaa.
Pia walikuwa na njaa tu, tulipika food nyingi yenye walikula wote, pia hao walikula. Vyombo ndo tu kuosha. Nikaenda kwetu nimeshiba kwelikweli, nyama kilo mzima.
We? Je, kwa maoni yako ulikuwa unajua hawa warembo ambao wamelala chumbani kuna mambo yamefanyika au uliwahisi vipi yani kwa sababu baada ya hapo
Nilijua Boscan, nilijua. Niulize vipi?
Kivipi?
Frida kwa hapa ndasema. Sasa iko hivi, ukilala na mwanaume akishaona uchi wako, mkiamka hakuna haja ya kujivaa sana. Eti barangeti, sijui mtu haja kuona ndo utamuogopa. Lakini mtu ashakuona, sasa alikuwa amevaa shati ile shati ya mwanaume, shati kama hii na chini hakuna kitu, matako iko nje. Sasa mimi ndo nimevaa sweatpants, t-shirt juu, sasa mimi naogopa manze. Nilijua, nikaona mbona wanatembea nusu uchi? Kuna jambo.
Shapeana utamu, vitamini C imeenda. Na hii chai ilikuwaje kaja TikTok sasa baada ya muda mrefu mambo yameshatokezea? Why hii chai ilijileta na watu walijienjoy wao kwa wao?
Ai. Hapo tayari nilikuwa napeananga uondo 4 on 1 4 on 1. Sasa hata Frida na Beatrice, lakini Beatrice sitasema sana. Beatrice tumekuwa close close hivi majuzi. Frida ndo alikuwa ananijua sana. Sisi ni watu wa 4 on 1 4 on 1. Alikuwa anahisi ndawasema. Lakini pia mimi niko na ile tabia, ukiwa rafiki yangu wa karibu sisemi. Sasa nikasema hiyo inihusu. Nikakuja nikashtuka, ule shangazi wa kunitukana ule amejua hii maneno kivipi? Kila detail, kila detail amejua, na naitwa hapo mimi nikwe eyewitness. Mimi nilishangaa vile alijua, sijui mwenye alimpea hiyo chai.
Ule mokoro.
Mokoro.
Okay. So ndo akaanza ikawaje sasa mpaka Beatrice na Muthoni waingizwe kwenye hiyo trap, mwisho wa siku waje kufungua kumwaibisha MC Chris?
Beatrice ndo Muthoni.
Au Frida.
Alafu Frida. Sijui walikuwa wanaulizana nini. Akaingizwa pale. Sasa mimi pia naitwa niseme. Na mimi pia sitaki kusema sana. Na hata kama sitaki kusema sana, nasikia ule mokoro vitu anataja ni za kweli, nashangaa alijuaje? Yeah. So mimi sijui, mimi ningekufia tu hiyo siri by the way.
Ndo so,
Mpaka wakasemana.
Muthoni, namwona Beatrice yuko hapa, namwona comment section.
Hadi Frida ako. Ni marafiki wangu, si ni my friends.
Yeah.
Mimi sikuwa nisema, hadi Frida aliniuliza akaniambia.
Je,
Nilikuwa najua ndio utasema na hukuwahi sema, hata nimekushangaa. Sasa ningesema ningeanzaje? Mimi sikusema, jua inihusu.
Unahisi hii story iliwajenga au iliwabomoa? Nyinyi wote na wewe ukiwepo, kwa sababu ulikuwa eyewitness katika hii story. Do you think iliwajenga au iliwabomoa?
Ilitubomoa juu hata kuna watu waliachwa juu ya hii story. Aki Mungu. Ikuwa mzuri. Hiyo si story mzuri.
Sasa kama story ilikuwa between wewe, Muthoni na Beatrice na nani mwingine, Frida, unahisi story ilitoka kwa nani mpaka ikamfikia Mokoro? Na kwa nini unahisi labda iliamua kuvunja ndoa katika ya wamoja ambao walikuwa wameolewa hapo?
Mimi akisi sijui ilitoka kwa nani, lakini naweza shuku Frida.
Frida ndo alipeana hiyo chai kwa sababu ndio alikuwa kiherehere cha kwenda Frida labda alitengeneza soda akapeleka chai, mwisho wa siku akasema bwana muulize hata Frida anaweza akaja kuongea, akaja kama eye witness, kumbe ndiye yeye ndo mchezaji.
Ndio anacheka ni Queen. Inaweza kuwa ni Frida walai, si Beatrice, ni Frida. Juu ndo alikuwa hapo kusema sema.
Sababu tulisikia neno Mo Saliva tukashtuka.
Mo Saliva.
Hata mimi nilishangaa hada hada hada,
Eti hada hada. Anyway.
lakini akiwa wasichana
Mambo ni mazito. Threesome ilikuwa ni kali sana, nashangaa kwa nini hukujumuika, but Mungu alikuepusha. Na baada ya hapo ikatokea skendo nyingine ya ugonjwa. Je, hii skendo ilikuwa ni ya kuongeza chumvi na sukari au hii skendo ipo the way ulivyosikia katika hii story hii ya Mo Saliva, what happened?
Pia mimi nilisikia, sasa iko sure. Kuna vitu mimi huogopa hadi kuongelelea.
Yeah. Pass. Moja kwa moja. Ni watu gani ambao unajuta kuwafahamu kwa upo katika huu mtandao? Unahisi labda laiti ungelijua, usingejika ukaribu na wao, lakini unajuta kuwa na wao.
Ai, sasa ni nani? Unajua mi sinanga maadui hivyo. Unajua huwezi pendwa na kila mtu. Wapata huko kwa comment section za watu wengine wanaongeongea, lakini labda tuseme Samir ndo ananitafuta maneno. Mi sijai ulizana naye. But nikiangalia ati watu wa kuchukiana, mi sina.
Moja kwa moja katika kufunga kwako kunasaidia watu wengi. Unahisi TikTok kuna mapenzi ya kweli? Kuna mapenzi au hakuna?
TikTok is a scam. Sasa kama mtu sijui ndakwambiaje, lakini kuna watu wamepatana hadi wakaoana hapa TikTok Bosskhan. Lakini kuna zingine zingine
That's why nakuuliza. There is a reason, there is a reason why nakuuliza hilo swali, kwa sababu ukijikanyaga ndo nakuja na kitu kizito. So nakuuliza tena, do you think TikTok kuna mapenzi?
ndio maana nimesema, ndio maana nimesema ya kuna mapenzi lakini si percentage kubwa hivyo, na kuna wale wa kiki tunataka kujulikana.
Yapo ama yapo?
Juu pia mimi nilipata mume wangu hapa TikTok na nikaolewa.
Wait. Umesema kwamba mapenzi yapo, lakini kuna ambao wa kike wanataka kujulikana kupitia mtu mwingine na kuna wale wa kweli ambao akija amekuja ni wa kwako, ni wa kwako. Je, congratulations for that kwamba ulipata mwanaume kutoka TikTok na akakuoa. Mlikutana vipi? Na yeye ni Mswahili au anajua unaongea lugha gani? Alikuja kuona vipi? Hii story ikoje yani? Too much information, funguka kidogo.
Huyu mwanaume nilipatana naye wakati Andrew Kibe alinipea pesa. Hata hapo ndo kulikuwa na tatanishi. Watu wengi wali believe that ati Andrew Kibe ndo amenioa, ndo ako na uhusiano na mimi, lakini hapana. Huu mume wangu si Mkenya, is a black American. Yes, so kuna hii time yenye Andrew Kibe akisha wakati alinipea, by the Andrew Kibe alinipeanga pesa ndo akakuja akapeanga Nyakwar Janeko. Yes. So alinipatia pesa wapi? Side ya YouTube kwa live zikakuja zikaletwa. Unajua vitu za YouTube bado ndo TikTok. Nikawa naitwa ma interview sababu watu hawajazoea ati Andrew Kibe anamsaidia mtu, wamezoea anakejeli watu, inakuwa kuwaje hiyo.
Yeah. Unacharaza.
Sasa nikaanza kutoa ma interview. Hapo ndo pia jina yangu ika hike, napata pia watu wanani text text. So nilipata message tu hapa WhatsApp. Maybe pia alikuwa kwa ile ya kuchangia, sijui. But alianza kunitongoza tu kuniandikia andikia, na hapo nilikuwa wa jamani, nafaa nitafute video moja nikutumie. Sikuwa vizuri. Alipenda nikikaa tu nyang'au.
Maskini.
Sikuwa najielewa na nilikuwa naona ni hao watu wana sijui nasikia inaitwanga catfishing. So ili take time mimi kumkubali.
Muamini.
Nikasema unataka kunimalizia pali yule mwenye alinizalisha alibakisha, nihurumie. Na akavumilia tu mpaka nikampa namba, tukaanza sasa kuongea kidogo kidogo, akaniintroduce kwa nyanya. Nyanya alale mahali pema peponi, alikufa. Kidogo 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 akaniambia kwanza hebu toa hizo vipuli za mapua, akanipeleka kwa mama. Nikakuwa na ile furaha na uoga. Jua mama alifurahi, akasema msichana mrembo unangoja nini? Unangoja nini?
Wow.
Alifurahi. Bas mimi sikuwa nimemintroduce kwa mamangu, nilikuwa naogopa ogopa, sikuwa nimemwambia na mtoto. Unaweza mtu na mtoto, hata kwetu tuko na nyumba ya mabati hakimbie. Kwani mimi ni babako? Sasa I took time.
Ulimficha ya mambo yote before?
Eh. Alafu hiyo wakati ameanza kunitongoza tongoza nilikuwa naishi Mombasa. Hata nikitoa interview na kina hawa sijui alikuwa anaitwa Presenter Ali. Natoka Mombasa kote na kuja hadi Nairobi. Pia nikaona hizo interview hazinijengi. Ni ile pia bado kuko hiyo shambo kitu unakimbia. Unapewa juice cola na maandazi. Alafu ulizo maswali. But nikuja nikajua my worth. So tulianzia hapo. Na hakuwa ananipea pesa.
Wow.
Sikukimbia kumwambia shida zangu, pia mimi angekimbia. So after some time nikikuja Nairobi kumtembelea mamangu ndo nikamintroduce kwa mama. Mam pia mara ya kwanza hakuwa anaamini ni mtu amekomaa. So yeah. So tuka take time. Sababu niko serious nakupenda. Na mimi pia kwa roho mwenye alinizalisha anionyesha kivumbi, naogopa. Unanipenda kivipi?
Ulijisikiaje sasa mtu ambaye umekaa naye muda mrefu hivyo hajui kuhusu wewe na ndio hivyo, unamwambiaje kama una mtoto na maisha mengine unamfungukia, imekuwaje kwaje mpaka ukamfungukia? Sababu mtu mwingine muwaze na kuambia before hayo mambo yote hayajafika mbali.
Mimi niliogopa. Boss, kama unajua kuna watu wengine hajakuja kwa maisha yako ati unaweza mwambia hata niko na mtoto hata nini, labda yeye hapendi watoto. Unafaa upime huyu mtu uone kwanza vile yako. Huwezi tu anza hata kwa nyanyangu amevunjika mgongo sijui nini, atakimbia. Sasa mimi pia sijui vitu zingine ni kama tu kimungu Mungu ndasemaje. But after kuintroduce mamangu sikumwambia sana ati mambo na mtoto. Mimi nilimtumia tu picha nikiwa na mtoto. Kijana wangu. Akasema wow, hata akapiga simu. Wow. Akaniuliza huyu ni mtoto wako? Anakaa vizuri. Ako wapi? Nikasema ndakuonyesha yeye. Kumbe ni mtu anapenda watoto.
Oh.
Akamkubali mtoto wangu, akampenda, akampenda.
Hello, Queen Mom, how are you?
Sasa hata ikafika mahali, si nilikuwa naishi Mombasa mwenyewe, mama ndo anakaa na mtoto, mtoto anasomea hapo mahali hapo ghetto. Akasema hiyo ni wakati nyingine bado nakaa na rafiki yangu anani host. Yeah, akanipea pesa ya nyumba akaniambia leta kijana wangu akae na wewe.
Wait, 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 wait.
Mbona anakaa mbali na mama? Nikaleta mtoto wangu.
Wow.
Nikamuingiza shule Mombasa, bas.
Queen Mom, tunakusalimia, tumekuona, tunakusalimia sana. Je, tayari umeshagundua anapenda watoto, ameshakukubali the way ulivyo? Ulikuja kumhadisia kuhusu maisha yako baadaye. Je, alikuwa akusaidii before? Alianzaje kukusaidia baada ya hapo yani?
Sasa wakati nilikuwa nakaa Mombasa nilikuwa nimehostiwa na urafiki yangu. Pesa hako hata atumi kabisa, alikuwa anatuma lakini unapata anatuma ile ya chakula chakula. Hajafikia ati akulipie rent akulipie vitu za nyumba. So kuna
Subiri hapo. Tumepata mgeni. Ngoja katikati ya interview ya Funguka, labda na kitu anataka kukueleza, you never know. Yeah. Unajua kuna watu ambao wakija unawatazama na jicho lingine, then tuna focus. Lazima tusikie kwanza mgeni au nataka kukaa kiti cha mbele hapa.
Bosskhan, habari yako?
Salama, karibu sana.
Asante bosi wangu. Vipi hali dada?
Mambo Queen Mom.
Poa sana. Nimesikia interview yako. Imenigusa kiasi, lakini nasubiri umalize, then kama unaweza kunifollow nikiwa bado nasikiliza sikiliza. Mitihani ipo. Tuendelee kupambana tu wanawake, lakini nakusikiliza. Kama utanifollow itakuwa vizuri zaidi.
Nishakufollow.
Sawa sawa. Pia nimemtumia Bosskhan message, kama atatoka ataisoma kwa sababu yuko private mpaka nikubalie. Kwa hiyo wanawake lazima tukusupport kama wanawake wenzio, tuko pamoja na we, niko hapa chini. Malizia kama kuna chochote Bosskhan atatuambia, tutapanda kwa ajili ya supporting sasa.
Asante.
Aya, asante boss.
Thank you so much, Queen Mom.
Aya, asante Bosskhan.
Asante Queen Mom.
Thank you so much. May God bless you. Yeah, thank you. Thank you so much. Yeah. Unawaambia siku zote milango Mungu akitaka kufungulia milango nyingine analeta watu wengine, na Mungu ndio muweza juu ya kila kitu. Jiulize, kwani kwa guest yote kumejazana watu kibao?
Lakini tu ni nafsi kaniambia Queen Mom ndo huyu hapo. So it means kila kitu Mungu amepanga. Hakuna kitu kinakuja bahati mbaya. Thank you so much. Wow. So tunakuja hapa moja kwa moja, umeshajitambulisha kwamba hapa katikati alikuwa hakusaidii na umeshakuoa na wewe mwenyewe umemficha shida zako, ili hali ulikuwa na shida ambazo unazipitia. Ukweli ni upi baada ya hapo? Umeshamuonyesha mtoto, ushaongea kuhusu mama, alianzaje, alianza vipi kukupa pesa sasa?
Kuna msichana alikuwa amenihost hapo Mombasa. Nikamwambia tutaishi nawe, tusaidianange bills. Lakini huyo msichana alikuja sijui nitasemaje. Alikuja akaugua mbele ya macho yangu. Si tunaishi naye nika bed sitter. Alikuja tu amejipima, sijui ako na mwanaume amempenda, tupimane, akapatikana. Mi nikaogopa. Nikasema kitu inaweza fanyika hapa. Yaani nikaogopa sitaweza kuketi ya hapa. Alafu alikuwa msichana wa mambo mengi. Mtu akiwa na mwanaume anakwambia tafuta pa kulala. Mimi nina mgeni, alafu mimi huko Mombasa sina dada, sina ndugu, nalala wapi? Nikaona hapana, nikaongelesha mtu nikamwambia kama kweli umenipenda, tafadhali nikomboleshee hata kama ni bed sitter tu na kitanda, nianzie hapo. Na akanisikiza. Hivyo ndo nilihama nikaingia bed sitter, alafu akaniambia nichukue mtoto, nikamchukua nikaanza kukaa naye. So hapo napata pesa yangu kidogo, bado nilikuwa TikTok nang'ang'ana nayo, nikipata pesa kidogo natumia mam, juu pia huku nyumbani sister yangu amejifungua. Ni hiyo wakati sasa Madisemba Disemba, tunataka kuingia Januari, nikuje Nairobi. Ndio nini yangu ilitoroka ni hapo Januari Februari. Juu huyu mtu alikuja huku March. Hiyo March ilikuwa mwezi wa furaha na huzuni. Ndo niliolewa March na Chira pia akafa. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Nakwambia ikifika siku hiyo tarehe the same Chira yoziko huyu pia anafaa rudi kwao.
Ndo nilikuwa nakuja hapo moja kwa moja. Pole sana kwa yaliyokukuta, lakini mwisho wa siku mitihani yote inamkuta mwanadamu ili Mungu kufungua zaidi na kukufanya better person kwenye future yako ya baadaye. Mungu ailaze roho ya marehemu Chira peponi, hatutowahi kumsahau. Mungu amsamee madhambi yake aliyoyatenda akiwa anajua, mengine akiwa hajui, na Mungu amwekee mwanga wa milele katika kaburi lake. Kifo cha Chira kilikukuta wapi, na kila ukisikia neno Chira kwenye masikio yako unajisikiaje na ulimjua vipi?
Kifo cha Chira kilinikuta Nairobi. Nilikuwa Nairobi na nilikuwa hapo kwa mama, hapo tu kwa hiyo mabati, hapo ndo tumekaa. Rafiki yangu mmoja akanitumia message akaniambia umeona hii? Kwanza picha alinitumia zilikuwa za kutatanisha sana, sikuwa naelewa. Akaniambia huu ni Chira, nikakataa. Tuliingiwa na tumbo joto sababu hiyo si kitu nzuri. Hata adui yako huwezi mtakia hayo. Chira nilimjulia tu TikTok. Unaona vile anachekeshanga watu. Ako nayo hana, hajali. Na mwisho wa siku angekosa shilingi yake 10 ya mkate. Ukiingia kwa peji yake utacheka tu. Atakupunguzia mawazo.
Maskini.
Sasa watu wako hivyo, mimi hata niwe nayo sina, hutajua. Hautajua. Nilifeel.
Maskini. Tuchukue dakika moja ya kumkumbuka marehemu kwa sababu hata tufanye vipi, kumsahau Chira itakuwa ni ngumu sana, kusema tu ukweli. Itakuwa ni sio rahisi kwa mtu ambaye tulikuwa naye hapa kwa platform. Mi nakumbuka kuna kipindi alikuwa akikaa hapa kwangu. Let's use this opportunity for 1 minute.
Mungu ailaze roho ya marehemu Chira kijana wetu, Mungu akusamee madhambi yako, tutakukumbuka daima milele. Tena kumbuka ulikufa mwezi kama huu. Mungu azidi kukuona na jicho la huruma huko uliko, akuwekee tu mwanga wa milele.
Amin.
Hatutokusahau. Thank you so much. Moja kwa moja Mali ya Kibe au Fulufulu. Kuna mtu anaitwa Rachel Otuoma, nafikiri unamfahamu. Rachel Otuoma ni mtu aina gani kwa kumtazama? Ni mtu aina gani kwa ukaribu mliokuwa nao? Labda tueleze namna unavyomuona.
Kwa kweli mi sijui Recho sana, maybe hizi events zenye tunapatananga na hii wakati wenye tumepatana naye mara moja au mbili, hatujaipitana. Hata hii yenye tulikutana juzi before tuende club, alikuwa anani advice, alikuwa ananiambia mama ni mama, hakuna kama mama. Au anakuadvise saa hizi, wacha kimkute kitu mama, ndio utajua hawayuko. Kwanza ndio watakuwa kukukejeli. Mi sijai kosana na Recho, na hata wakati nilitoka huko kwa hiyo place tulikuwa, nilimpata live akaniambia, "Hey, umekuwa wapi? Tumekupigia, usiitoka hivyo siku ingine, tuliingia wote tuage." Mi nikamwambia saa mtu kama amekunywa ako tipsy, sasa hiyo unatolea stress kama vigumu, lakini mi unajua boss, kama nakuanga msiri pia saa zingine, si kila kitu tunasemanga, tunasemanga ile kitu yenye tunataka watu wajue. Mi napitianga magumu, sisemi, najipigania pali naweza. Pali pia ndakoma naambia Mungu, unajua hapo mbele, wewe ndio uliniumba, unaona. So mi nilimwambia, by then nili apologize, niliona ni vibaya, nilitoka bila kuwaaga. Lakini saa hapo zangu zilinionyesha tu kanyaga, hata viatu nilipata nimeshikilia kwa mkono kwa nyumba asubuhi.
Guys, tap tap the screen. Tapuru, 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 tapuru.
Recho ni mpoa,
Yeah.
hatujaipitana, hajaenda dharau, ako tu sawa.
Okay. Nitajie platform tano au top 10 ya watu ambao unapenda kuwatazama ukinitoa mimi, kwa sababu mimi ndo host wako hapa, ndo host, mimi sipendi kutajwa kwenye mambo hayo, lakini nahitaji unipatie top 10 wako ambao unawatambua kwa hii platform, na lazima uende kuwatembelea, lazima utembelee platform zao, ma influencer au ma host.
Kama live hivi sasa?
Live ambao nazungumza content creator ambao wanafungua ma live ambao unawajua, unasema hawa lazima wewe watazame, top 10 yako.
Sijui kama atafika 10, ndajaribu. Napenda Mwajuma, huwa anani inspire. Haya, Hana, naangalianga Trisha. Juu pia ukienda kwa live zake mawaidha mawaidha huwezi kosa. Bansi sikosangi kwa Sandra umbea. Sandra sikosangi kwa Recho. Host amesema nisimtaje jameni.
Mimi usinitaje kwa sababu unajua mimi ni kipenzi chenu. Mimi nataka kuwa number one but sipo huko. Twende tu focus.
Haya, naendanga pia kwa Chofri.
Kadama.
Jua vile anaongeanga tu kama ajali, naweza cheka hapo nilale. Mwiti. Lakini naendanga kwa watu wengi, mi narukanga rukanga.
Okay.
Niko tu kila mahali, bora nijenge siku.
Good. TikTok bila watu wengi wamekuwa wakipuuza kuhusu hao watu ambao wanaitwa bloggers. Bloggers ni watu ambao wanasababisha mahost au video mbalimbali zinaenda viral, na mwisho wa siku na kuna mtu hawakujui, lakini wanakujua kupitia bloggers, ndio wanakutafuta. Nitajie bloggers ambao top 10 yako au top 7 ambao unawakubali, lazima ukawatembelee, ujue kunaendaje, kuna mshene gani, kuna chai gani.
Usisome comment tafadhali, kwa sababu wewe ndo mwenye maswali, wewe ndo unatakiwa kunijibu.
Haya. TikTok trends. Ankush. TikTok wiki hii. Kuna mwenye anaitwa sijui Humble, sijui ni Humble Stephanie ama ni nini.
Yeah.
Ali Debs. Ni wengi, wengine hata siwakumbuki. Kuna mwenye sijui anajiita the TikTok kama ni nini. Wengine hata tumefollowiana. Hata mimi naenda kujiwatch huko.
Okay. So umenitajia watano.
Wengine siwakumbuki, ni wengi.
Au Is top 5 yako. Kipenzi cha watu General Otis Babalao aka Bosskhan, kipenzi cha warembo, nipo hapa ndani kwa ndani. Nina mazuri yangu, nina mabaya yangu, sijakamilika kama mwanadamu. Napenda kupata mafunzo kutokana na watu kwa mtazamo wa watu ambao tayari nakuwa nimewahost. Na huwa napenda niambiwe ukweli, ukweli mtupu ambao utaniuma niufanyie kazi au utakuwa ni uzuri niongeze zaidi. Yani unahisi ni kitu gani ambacho huwa ninafanya kinakukwaza? Usiangalie past, angalia unaniona hapa. Unahisi hichi kitu nikikiacha nitafocus vizuri, na unahisi ni kitu gani ambacho unategemea niendelee kukifanya ili mambo yangu yaendelee zaidi? Yani nasikiza ushauri wako kama mgeni wangu hapa.
Kwa mabaya sijui nitataja gani. Sijui juu sijawahi ona.
Haiwezekani.
Sijawahi ona. Labda niseme una roho nzuri sana ubadilishe na uwezi, uliumbwa hivyo. Sijawahi ona. Labda niseme uendelee tu na roho ya kusaidia watu. Usiwahi choka. Usiwahi. Hata waseme nini, usiwahi. Endelea tu na hiyo roho. Nimeona roho yako ni kama yangu, usichoke. Usichoke. Hiyo ndio naweza kushauri. Ukasikiza ukafanya. Roho wa kutoa, moyo wa kutoa siku zote haukosi. Haukosi. Usiwahi choka.
Unahisi BK wa miaka mingapi iliyopita na BK ambao umemwona miaka hii ambayo ipo, tofauti ni ipi kwa macho, kwa mtazamo wako?
BK wa miaka iliyopita alikuwa wa vita vita, mambo mengi. Ulikuwa ukiambiwa kitu sasa, hiyo ndio mamangu hivyo ndo alikuwa. Hutaki kujua, lakini wa saa hii si unaona unakubali ukuwe corrected, unasikiza, uko tayari. Yeah. So sasa uko sawa kama uko ready kusikiza mtu akikwambia hii, hujawahi bagua mtu. Mtu amekuja hapo ako ready kusikiza, unampandisha hata akuwe anakaaje. Umebadilika, hata ukijiona si umebadilika.
Nafsi yangu inaweza ikaniambia nimebadilika, lakini kumbe wewe unaniona kivingine.
Hapana. Sasa tungekuwa tunajaraza watu hapa, gonga, piga, umebadilika.
Anyway, moja kwa moja swali ambalo linakuja hapa, wewe ni wa two term au one term?
Ah, hiyo mtu anafaa kusema. Maisha ni magumu. Hata hapo penye mamangu anakaa kunafaa kubomolewa one term.
Eh?
One term.
Utaniua. Nipige makofi au nicheke?
Cheka.
Nicheke. Wewe utanimaliza. We umesema nalo nalo. Kwa hiyo umesema si ndo Sifuna au sio?
Huku kuna bomolewa vijiji zote hataki.
Sasa hata tu one time. Ai jamani, hata pali tulizaliwa one time.
Okay. Una maoni gani kuhusu mapenzi ambayo yanaendelea between mwanamke mmoja ambaye ameanikwa juzi anaitwa Pesh akiambatana na mwanaume mwingine anaitwa Big Daddy aka cha Upara? Hapa karibuni wameonekana wametuonyesha mapenzi motomoto, na baadaye Pesh akafunga safari kwenda Amerika, akapeana utamu na akajipiga kifua kwamba hatowahi kuanikwa, lakini ghafla bin vu, Mungu si Asumani wala Fatuma wala Yosefu, Peshi ameonekana kwa video mbalimbali akinyongesha kinyumenyume kama mchawi karaba. Una maoni gani kama mdau wa chai?
Maoni sina, lakini nasemaje, unaweza toa mtu mashambani, lakini ile ushamba huwezi ukamtoa. Hii ni tabia ya Big Daddy na haiwezi change. Hakuna kitu special. Kwani ule yake ni ya ghorofa, za wengine ni varanda? Tulimuon. Tulimuon. Hakuna kitu special hata kama alipeleka yake. Sasa unaona ameanikwa na hiyo ni aibu na ana watoto wakubwa. Tulimuona. Tulikuwa tunajua itatokea, tulikuwa tunangojea masaa mzuri. Tulijua shauri yake.
Uliona hizo video ambazo Big Daddy alianika kwa live yake na kinyume nyume, uliona?
Imagine sijaziona, lakini nilijua tu ataanikwa. Kuna vitu vingine hata ukiona unachoka.
Alikuwa akijipiga akijifingerprint vidole saba. Lakini na mimi ndo nikakaa kujiuliza ni mnyongo gani wa aina hii, kwa sababu mi najua kinyonga ni mbele kwa mbele, unanyongaje unaangalia nyuma, yani unanipa mgongo, yani ilimchanganya, yani mpaka sasa hivi niko very dormant, ni dormant.
Ndio maana nimeona video zake sahii ana dance na kitu ingine fupi, ni kama she does not care, anaonyeshana matako kwa live.
Do you think
Nimeona tu recording.
Do you think kudansi kote kule labda ni she doesn't care au ni kwa sababu ya kile ambacho kimetokea, labda anajaribu kuficha ili ionekane hana huzuni, haijamfanya chochote?
Kuna kitu mbaya na huyo mama anikalii sawa.
Kama kujifariji.
Yeah, ile kujipa moyo sijali, lakini anikalii sawa, something is not okay.
Hatujamzoea akiingia live akisakata rumba huko tukiona matanye nje, hatujazoea hivyo.
Hey, kuna shida mahali.
Ameamua tu kutuonyesha viwansi ya pamoja.
We, mi sisemi.
Ni chai gani iliwahi kumwagika hapa TikTok ikakustua ukasema we dunia ina maneno?
Chai gani?
Ilikutetemesha ukasema we hapa napo hapana.
Ayo, mi labda niseme maybe chai gani? Mi naonanga chai mingi.
But kuna ile ambao yani huwezi sahau.
Ai, sijui. Sijui. Sijui Bosskhan.
Okay. Kuna mtu anaitwa Malisafi aka Rais wa Mazuzu, wengi wanamtambua kama Kadoti. Kadoti ni mtu aina gani kwenye maisha yako na unamwonaje?
Sijui ndakwambiaje. Unajua mimi hata kama mimi ni TikToker na mimi huwa napeana chai, naangalianga pia umri wa mtu. Kuna rika ingine imetosha kunilaani. Ule namuona kama baba. Niseme babangu. Alafu inategemea pia vile wewe umekuja kwa maisha yangu. Bosskhan, venye umeni approach. Hakuna vile ndakuja hapa nianze kukuweka sawa sawa maneno na hata unijusi utashangaa.
Ni ngumu.
Kuna wakati nyingine sijui nilivaa nguo gani, akaniambia hiyo nguo inakaa suti ya maiti. Sasa mimi nasikia tu akiniambia amesema, amesema. Ikanikwaza. Maybe amezoea kuchambana na watu wengine. Si mimi. Sasa mimi nilishangaa sana, nimemkosea wapi? Wapi na wapi? Nimemfanyaje? Kwa nini ifikie hapa? Nikanyamaza, sikumuaddress. Na nakwanga amenifollow na nimemfollow back. So wakati tulikutana huko ile sehemu tulikuwa pia alikuwa.
Nikaona ni mtu kumbe kwa hapa kwa kamera nini anaongea sana, lakini ukimpata live ananyamaza. Lakini ni mtu ana mambo mengi. Mi siwezani Bosskhan. Siwezani. Mi najua tu ni mtu mzee, nafaa kumheshimu. Hivyo tu ndo naweza sema. Na pia anafaa niheshimu.
Oh, Queen Mom, nimeona ujumbe wako. Yeah. Queen Mom pia nimeona ujumbe wako. Yeah, nimeuona. Thank you so much. Tutaufanyia kazi. Wow. Okay. Nakuja moja kwa moja na maswali ya mwisho mawili ili niweze kukuachilia kwa sababu leo ulikuwa na siku nzito sana. Mambo yako yalikuwa ni mengi.
Ni kweli.
Unajiona wapi Malia Kibe wa miaka 3 ijayo? Unajiona wapi?
Najiona mbali Bosskhan. Kila siku ni kujitia moyo. Haturudi nyuma. Yeah, kila siku ni kujitia moyo. Juu pale nilikuwa tuseme one year ago, sisi penye niko sahi. I've made a progress and I'm proud of myself kwa hiyo kidogo changu.
Okay.
Yes.
Laiti ungelipata nafasi ya kukutana na Rosso. Rosso ambaye alikuwa hapa kwa huu mtandao akisaidia watu mbalimbali, hata kama vile watu waliamua kumgeuka wakampiga mawe mwisho wa siku, na aliyekuwa amemwamini kama pei wake ndio alisababisha pia yeye kuondoka. Unahisi ile ungepata nafasi labda ya kuongea na Rosso, labda tuseme anakusikiliza hapa, ni kitu gani ungemshauri kwa mambo yote ambayo yaliwahi kutokea?
Mti wenye matunda siku zote hupigwa mawe. Hata Yesu alikanwa na akatemwa mate baada ya kukuja hapa kutupigania. Hata ukuwe mzuri kiasi kipi, hauwezi pendwa na kila mtu Bosskhan.
That's true.
Huwezi. Hauwezi pendwa na kila mtu, hauwezi pendwa.
Wow.
Hata ufanye mema ngapi, najua hata wewe upendwi na kila mtu.
Umenijibu kiakili zaidi. Malia Kibe, nakushukuru sana kwa siku ya leo. Nikutakie maisha mema, nikutakie jioni njema, na watu mjitokeze kwa wingi mwende mkamsapoti. Malia Kibe huuza vijora, majirani wote mliopo hapo mnatafuta vijora vya kuvaa, madera ya kupendeza pendeza, unatakiwa umuone na uweze kwenda naye umsapoti. Ni nyimbo gani zaidi ambayo unaipenda, unahisi yani hiyo ina historia na maisha yako?
Ile wimbo inaimbwa, hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Asubuhi saa 7 jioni. Hauwezi kushindana hata ufanye vipi, hauwezi kushindana.
Okay, tumuite DJ haraka sana aweze kutupeleka na hiyo ngoma. Hawezi kuacha. Na hii Amerika tunaenda lini lakini Malia Kibe tumesubiri sana Amerika tunaenda lini?
Ai, mi aki niko na uoga pia kwenda huko.
Uoga tena?
Siwache tu nifanye fanye huku. Bosskhan, siwezi enda huko kama mi sijasaidia mama yangu haki. Ai jameni. Alafu unajua hawa watu wa Amerika, kumbe hata walipangi mahari. Sikuwa najua. Hawalipangi mahari.
Hawalipi mahari kivipi?
Hawa wazungu wazungu wa ile labda sio mfunze hii culture hapa hivi, lakini wazungu they don't pay for nini?
Eh, si unamfundisha sababu wewe ni Mwafrika.
Eh, pole pole jamani. Alafu pia ile sijui ndakwambiaje. Siwezi acha mama yangu pali pabaya, lazima mami abaki vizuri, hata nikienda na kwa sina nini, sina stress. Sasa mimi nakimbia kukimbia Amerika na nimeacha mamangu vibaya.
Mi nafikiri kufika huko ndo vizuri zaidi ili upate pesa kumjengea kwa uharaka zaidi. Hamjakosana?
Hebu ngoja nione kama tumekosana. Usinitoe. Acha tuone kama tumekosana. Wacha tuone.
Tulikosanaje jamani? Hata nikiwa mgonjwa ni amenipigia simu ameniambia enda hospitali juu nimekuwa nikilia sana mambo ya tumbo. Sasa tumekosanaje? Tumekosanaje? Wacha tuone. Nampigia yeye mwenyewe aconfirm hapa. Kama atashika sawa.
Okay.
Awasalimie. Sababu sina pete. Pete yenyewe ni kubwa hata kuliko kidole yangu. Naivanga kama inatoka narudisha. Hatujakosana Bosskhan.
I know ungekuwa umekosana naye ningeshajua.
Ningekuambia na kuficha kipi? Napambana na hali. Wacha tuone kama atashika. Hata saa hii ni masaa ya kazi huko kwao. Si ati najitetea, ni masaa ya kazi. Hebu acha nimpigie voice. Inaitwa voice. Sijakosana.
No, you don't have to do that then. Protect you.
Yeah.
Yeah. Achana naye. Yeah. So, niseme asante sana. Karibu sana jisikie uko nyumbani. Nikutakie jioni njema au siku mwema. Mungu akulinde na biashara zako Mungu azidi kuzifungua zaidi. Mengine hivyo tutajuzana.
Ay.
Haya.
Asante Bosskhan.
Shukran sana, you are welcome.
Usiku mwema.
Yeah. Choose. Yeah. Okay. Oh, maji na ile alitafutia dada yake nyumba. Unauliza, yani una maswali. We maswali ameshaisha. Mambo ya dada yake yanakuhusu kitu gani? We hauna dada nyumbani ukaulize. Ulikuwa wapi akijibu hao maswali? Si haujaisikia nikimuuliza na yeye nyumba ilishalipwa, dadake haishi na yeye, anaishi kivyake vyake. So unakuja tu ghafla unaanza kuuliza maswali na umeweka question mark. Umeweka kabisa question mark unauliza swali. Anyway, was amazing, was short but amazing. Huyu ni nani? Kaprolile. Naenda kuwa bubu sasa. Tukicheza tunakuwa bubu. Kuna mtu aniko host hapa simjui. Tunakuwa bubu lakini mnichezee kama ni game, ngoja tuone.
Piccolino you.
Agigi gigi.
You Piccolino for me. Salam alaikum. Play game.
Agigi.
Game. Play games about play game. 2500 veç, e të boti.
Huyu hapana, huyu hafai kuwa bubu, ni kaja jambazi bwana.
E sa i është e si nena.
Huku bubu ni kujitesa.
Sa follow pas ka ki mut.
Huku bubu ni kujitesa guys. Huu ni kaja jambazi hata kunivamia.
Si cap ku këta pordhe ti qi non.
Tap tap the tapuru guys, tapuru times two tumpige moja tutoroke. It's only one, yeah. Huyo ni kaja jambazi bwana, anaweza kakunyonga ghafla. Times two guys.
Why from Arabi?
Pakistan.
Ah, respect. Selam alaikum Pakistan.
Wa alaikum salam baisa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Yeah, nimemwambia Pakistan ni wakute comment section yake mkiandika upumba. Times two guys, times two, times two, any gift times two. Any gift times two guys. Waambie wameshafika huko. Waambie mmeshafika huko wa Kenya, Mungu anawaona. La haula wala quwata illa billah. Don't worry about the comment they write on your side. They are liar. They don't know me. Yeah.
2500 vet i ka kështu shotë.
Huh?
No, me speak here, me Albania.
Albania.
Albania, yes.
Oh, okay, good. Nilijua Wakenya wako huko. Thank you.
Follow, follow,
Guys, tumshinde hii moja siondoke na wenzi zangu then tumalizane na yeye hapa.
follow back me, follow back me.
Okay.
Thank you.
Yeah. Guys, tumpige hii moja ni mtoroke huyu. Na huyu anaonekana ni mzito. Ako A1. Haya.
Guys, tucheze, tucheze, tucheze. It's only one game, yeah? BK huyu atumiwe gift apate ya food.
Game, game, best
Hapana. Ni mchezaji mzuri, ako A1 League 1, so ni mchezaji mzuri tu huyu. What do you mean?
Two game, no one game, two game.
Okay, so give me game then. Where's your supporter? They're supposed to give me the challenge.
Ah, okay.
Okay.
Mane pjavte mu kar hasmu Pele.
Pele?
Yes, Pele me piçkën vale ka.
Aya, sisi ni mbuzi.
Be.
Astaghfirullah.
Normal. Nikolog mi.
Wanamwandikia eti ni Kenya. Ah, watajua wenyewe. Times two guys. Wakenya wako huko. Ilijua tu. Guys, times two tumpige hii moja tu. Kwani akaunti yangu imeenda wapi? Oh, hii imeenda imebaki hapo hapo juu. Oh my goodness. Everyone roses guys. Unajua natafuta akaunti imeenda wapi sioni, kumbe imekuja kujipaki hapa juu.
Shumë i dobët po ka ki me 2500 vetë.
Everyone roses guys. Everyone roses.
Ka përcjell challenge ja? A?
Thank you so much my people.
Ka ti keq ti një që kriminelle këta janë bllok i ki.
Tunacheza hii moja, tunacheza moja then namwacha.
Largohu pi këtu i shko shkuj ma tonë me zikokun kriminelle trujt zoti. Hajde hek mu të qafës, ti a. Shë e këtu? Psikologa, shë e këtu? Hek mu me të qafës ti shumë tjerë.
Francheni.
Po, valla, po.
Kiporo. Umesikia hicho kiporo?
Kush e gjujti të fundit, po dit.
Eti kiporo?
Hek mu të qafës, po është zoti mos ma lo
Double guys, double double double. Kiporo utakula mwenyewe. Nani anakula kiporo saizi hapa? Maisha yenyewe magumu. Guys, times two guys, times two, times two.
Karni
Any gift times two guys. And thank you so much.
Because it was so random. Haile Musa. It was so random how you came at me. So random, kidogo kidogo naona clip yako inachezwa few minutes before ulikuwa kwa live ukilia. Why do you guys like projecting? Eh? I don't tell people I don't know you. Me, I refuse your contacts. When you were added on a three-way call, nikupatie clip uende kutumia kotini wakati ulishtakiwa na beste yako bibi ya jirani, someone I don't even have private communication with. Huu ni mtu alikuja hapa akatuma request akasema venye mlikosana hivyo, na akasema mwenyewe amekupeleka kotini. Leo hii uko hapo ukisema oh, huyu malaya namchukia kwa sababu wewe, hebu nikuulize Daisy, hata ukinichukia kusema tu kweli, do you feel like kuna kitu utatoa kwa maisha yangu, utapunguza ama utaongeza? Kiulizo tu. You won't add or reduce anything. Like you're that irrelevant. And that is why today you wanted a confrontation, but I wasn't ready for it. Eh? Because you're already down. I don't want to fight with someone who is already down. Kidogo kidogo ndio huyo naona nini recording yako ikichezwa. Unatoka kulia, unatafuta ukiniona unakimbia unaanza kunitusi. Haya basi mimi ni malaya. Hiyo imekusaidia aje? Hiyo imefanyaje? Imefanya ukafeel aje? And stop lying to people ati sijui mimi sijui nilikushtakia sijui kotini au unyang'anywe mtoto. I know nothing about your kid. What I know is there's a time alichukuliwa because you were unfit to stay with the kid. You are alcoholic for one, and you neglect your baby. Thank you so much. Thank you. I know nothing, hata jina sijui, lakini uko hapo unasema nilikushtaki nini kotini. Najua Wakenya mnapenda kushtakiana huku Ujerumani. Have never dialed number ya police kureport nobody. Na siwezi, like why? Wewe mwenyewe najua una struggle venye ulikuja huku. Eh? Stop projecting bana. Eh? Stop projecting. And that is why I always tell you guys, sometimes hapa TikTok Sometimes you find someone coming at you, huyu mtu amjuani, hujui mfanyia anything, anakuingililia. Don't ever even stress yourself. Saa zingine it is them, they are the ones who have a problem with you. You have no problem with her. Yani someone mwenye alikuwa anajiuza Mombasa, akashika mimba ya bwana ya mtu, akatafuta njia akafika huku juu mtoto mimba ni ya Mjerumani, anatafuta njia zote za kupata makaratasi. Si juzi alienda Kenya juu ya nini, story na passport guys. Hii alienda Kenya, si ilikuwa story na passport? Eh? Bado you're still struggling kupata two documents peke yake, and then uko hapa all the time unafikiria I'm the reason behind your frustrations. How about you live your life and focus? Eh? Mimi nikiwa malaya, how is that affecting your life? How is me being a malaya making you kuja kulia online? How is me being a malaya making your baby atolewe kwa nyumba? Because you can't cook for him, you have no time. Kwani mnafikiria huku Ujerumani ati sijui utapigia polisi mumwambie, hey, JB sijui si mama mzuri, wakuje waseme, hey, hebu toka kuja. Eh? Hebu leta mtoto twende naye. No, they do investigation. I cannot decide. Ama even your friend ule mwenye alikushtaki, you know exactly nani alikushtaki. Yule beste yako mwenye alikushtaki, yule sijui mke wa mfalme. Hakuna vile ata influence Jugendamt mpaka itoe watoto kwa nyumba, mtoto kwa nyumba. Jugendamt has to investigate. Wapate evidence, waulize mtoto. Wewe mpaka tuliambiwa ulikuwa umeneglect kupeleka mtoto mpaka therapist. Your friend said it here. Unalewa tu, unalewa, time ya kumpikia ndiye hauna. Ulewe mpaka usahau ma appointment. Na venye huku Ujerumani ma appointment ni very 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 important. Wewe unasahau kupeleka mtoto mpaka kwa nini? Kwa nini? Appointment ya therapy. Eh? Those are the things wanaangalia, they are like, what? Huyu mtoto ako better kukaa na babake. Niliona ulipewa sijui ni rights pia, sijui sahi ni 50-50. I don't know. Na ujue huyu Daisy guys, mimi sijai kuja hata kuongea story zake because I'm really not interested in her life. Kitambo sana kuna dema alikujaga akaniambia na huyu hata anamjua, lakini dema anafanya very well in Germany. Hata si mtu mwenye ako kwa social media, si mtu wa social media. Mali alikuwa anamwachia mtoto akienda hizo nini kuuza kuma. That is why you see these people akijoin tu live hivi mahali niko, utasikia huyu ni malaya nini, projection. Projection. Live your life. I'm not the reason for your frustrations. I can never be because I don't know you. Hata mimi najua the only thing you know about me ni mimi ni JB. I'm not sure hata unajua kama jina zangu kamili. Unanijua kama JB Malaya hivyo. Ever on my case. Ai, mimi sikuwa nafikiria tumetoka kulia saa hii ndio tumerequest kwa Ralph Muli. Haya. Eh? Hii TikTok hapana. Eh. Cindy, kwani umekataa kufanya dea? Mbona umeshuka?
Ah, watu wamemaliza ma.
Watu wamemaliza. Eh, lakini siku hizi mnacheza mapema. Aki usiku si ni hard kufind mtu. Opponent. Wewe uliacha kucheza
Ah, si tunaingianga saa 5.
Saa 5 ya usiku?
Mm.
Ah, hiyo ndio time yangu pia cause hiyo itakuwa saa 3 ya huko.
Eh.
Mambo, uko poa?
Niko poa.
What are you eating? Chicken? Chicken na tufu.
Chicken
Na tufu. Oh, nini fish? Liech. Liech ama rech?
Rech.
Rech.
Eh, jana ulikuwa na nyota we?
Hiyo nyota ilionekana the last minute, unajua, you know how God works.
Imagine.
Unajua mapema Nayo. Lakini wacha nikuambie wale ati nini hiyo?
Sisi tulienda tukapata lion. After wewe tulipata lion.
Wow. Ala, nani aliwatumia Lion? Mliendelea kucheza kwa hivyo?
Ah, mpaka saa 10. Geoffrey ndiye hakupata. Alikuwa na tusi hiyo gift akakasirika.
Ya, saa 10 ya Na huyo gift alikuwa nani? Aki Geoffrey has to change.
Imagine.
Gift alikuwa nani? Kwa hivyo ni gift moja aliwapea nyi wote. Ni nani huyo?
Utamwona kwa gift gallery yangu.
Ah, hata sijui mbona nauliza by the way. I don't know why I'm asking that question and I know naweza mjua. So yeah, Joffrey ako na shida. Even yesterday when I was getting that support from those three amazing people wenye our, yani hata sijui, I don't know what happened, what was happening yesterday. Hiyo time nakwambia Tizi ana venye nyota imewaka bana. Hey, mimi kwa wewe na
Wewe nilikwambia tuingie live, ulienda wapi?
Hai bilionea uko aje?
nini nini
Ulikuwa nilikutext leo nikakwambia tuingie 11 sharp.
Siku nini siku nilikuwa na nyanga wingine pia ilikuwa.
Anyone. So guys, please, kama kuna mtu sija invite, please you can just send guest request. When I want to request to come and help me tapping the screen, I want to request Chicha. Chicha, you are my brother. Please kindly can help me tap the screen and make me nini people. I want to request Cindy Reborn. Kindly come on Saturday and help me. I want to request Githaiga. Kindly come on that day and nini help me. I want to request Prince Miti, which I don't know kama he will come. Prince Miti mja pendi kwenda kwa game za watu. So I don't know kama he will come. Prince Miti don't like go to people games. So Prince Miti, if you go, utaweza kuwa na uwezo ya kucome, I will really appreciate. So I request people with manner. Guys, I promise that I can swear. I can swear in Bible. Anyone will come to gift me, I will never charasa hata nikiletewa chai yao. Anyone watakuja kunisupport, I will never charaza. I will never, never. Hiyo hata naweza kula kiapo. Hiyo naweza kula kiapo. Aya. Kuna huu my friend amepotea kwa anaitwa King Roso. Guys, King Roso kama unatusikia. King Roso hawa international match. Please King Roso, if you are still here on TikTok, please jitokezee vile Yesu atajitokezea. Yesu alisurprise watu. Jitokeze tu ukuja unisupport. Kuna hii ndugu yangu guys, and he's a good guy and I remember kuna wakati alinitafuta kuniambia tunapigania nini. There is this gift called G7 Enigma. Guys, if you are talking to Enigma, please kindly say Mali Safi anisamee akuje kunisupport soon. So guys, thanks so much ladies and gentlemen. Unless mtu ako na maneno. So guys, I request guys, please TikTok trend guys, musikuwe tu mna record vitu. I want to dare those people want to record. I will come to realize those people want to record to negativity. When we have a problem, when we have some nini, kama hizi vitu za game, they will never even post to your poster. After this, I will start campaign and follow TikTok trend. TikTok trend sisi ndio tumekubuild hapa. Saa hii umeingia kwa siasa. We build TikTok trend tukiona hivi we build with our content. And you guys will never, you will never posting our poster if you are playing games. Why? Why? They will never, they always check our nini. They always check our fall down, your post. Why? Guys, blogger, I want to request you, time to kuna game kama tai, please try to support us. Even if you post after poster. It's not lazima tukue na nini. Sio lazima tukue na negativity tukipigana ndio that's the things you can post. We have to please. I want to request TikTok trend tafadhalini. So guys, it's late night. Tomorrow I will address the nation. Umja tomorrow, my game match is a day. It's only tomorrow.
Guys, can we, it's good to tafuta boosting globe, si ndio? Au kesho nitafute boosting globe. Tomorrow I will address the nation mchana. After that tunatafuta boosting globe kama mbili. So I don't know what to say unless mtu ako na maneno. Is someone ako na maneno? Nimo. Uko na maneno? Guys, hata Nimo hatukuwa tunapata, hatukuwa na in time and now we are friend. Guys, Peter Kioi. Someone to tell Peter Kioi nimemwelcome on my match. So though amepotea nitampigia. So ni hayo kwa sasa. Please kujeni munisupport on my birthday match. Even if kama unipendi. But I want to request Anna Ayeko. Anna Ayeko, I think nilisa kuomba msamaha. Na bado umeniblock. Anna Ayeko, Biblia inasema ukislap na mtoto na the left hand, unamkaribisha na the right hand. Anna Ayeko, please mnisamee, unblock me. Kuja unisupport on my match. You are a giver, my sister. Anna Ayeko. Guys, this message go to Anna Ayeko. If someone close to Anna Ayeko, tell Anna Ayeko to unblock me. Awache na mambo ya how many people ametuza Anna Ayeko na wanaongea nao sahi. Kwani mimi nilimkosea nini yenye hawezi nisamee? Anna Ayeko, mimi nilikosea nini yenye huwezi nisamee? No one is perfect kwa hii app. Anna Ayeko, niko na game. Unisamee, unblock me. Kuja unigive to as a brother. Even tomorrow you will need my help. You don't know. So can you talk to Anna Ayeko? I have a gate. Anyone, guys, if you're a Kenyan and you're a giver, please come and support me. I swear with my blood, I will never charaza anyone and support. I swear. So kujeni msupport on Saturday. It's only a day after tomorrow. Aya, nani ako kwa guest? Aya. Una block people. Guys, you can't come here na uko level 0 na ukuje kuniongelea ujinga, nitakublock. Hiyo naenda kwambia ukweli. Nitakublock. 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 And we will go harder. You can't come on my platform. You go level 0 and you can't even you come to write me a rubbish. Even if I have a game, nitakublock. Kama umeona what I'm saying is bad for you, please scroll. Mimi niko na moderator kama 10. Nimeona Sekena hapa. Sekena, hebu tema guys request. Acha niangalie. Leo sina simu ya control na simu yangu ilipasuka masikio. Nini?
Mali safi, mambo.
Poa, mambo Sekena.
Niko poa. Na wewe umeshindaje na your family?
Niko poa na nimefungua tu live saa hii. Umoja kuna wenye wapatagi time mchana. So niliplan ku address the nation kesho. But nilijua kuna wenye wanapata time kama hizi. So kesho I have a better big address na kesho nitaombea wenye wako Ukraine na wenye wako Dubai na wenye wako Gulf country wajikinge mpaka nicheze game, wasilipuliwe na gift yangu. So keep safe.
Aya, Mali safi. Kuna demu hapa ni ako I think level 27 or 28, ameshinda akikwambia umweke kwa guest of honor atakuja kukusupport. Anaitwa Sisi.
Sisi. Oh. Wacha nitafute kalamu.
Yeah, alikuwa hapa hata amekutumia hatmi na populars. Hi everyone, salimikeni nyote, poleni.
Wacha nitafute bairo.
Yeah, she said she will definitely come and support. Na ameshinda kukwambia umwandike pia. Anaitwa
Haki nyumba. Wakati niliishi kwa nyumba peke yangu nilikuwa vitu zangu nilikuwa napata mali iko. Siku hizi sasa napata naweka hivi imechenjiwa. Hii maisha gani?
Ama tupeleke bibi Kisumu.
Wakati nilikuwa ishi peke yangu siku hizi Siku inapata bairo sijui iko wapi. Na wacha hapa kesho umeona imechenjiwa hii maisha gani?
Team Tappers. Team Tappers nyinyi ndio wa kwanza mlikaribishwa, mko kwa nini? Team Tappers they are the first one wenye mali safi
Aya, huyu anaitwa Sisi.
Sisi CICI, yeah.
C.
Nitakushaia kama sisi uko hapa nini, andika ni, nani ama upande.
Sisi. So guys, kuje Sakena Sieta wewe umeona nimeokoka nimechange.
Yeah, me I'll be there for you, don't worry.
Unajua wacha nikwambie Sakena, kifo ya sister yangu imeniteach a lot. Hii mambo ya ugonjwa wa sister yangu alafu akuja kufa imenifunza mambo mingi sana. Do you know Sakena, for truth, wakati sister yangu alikuwa anatibu sister yangu, do you know a lot my enemy ndio walikuja kunisupport more than a friend.
Yeah, nilikusikia ukisema yeah.
So umejua imeniteach mambo mingi sana and I swear I will never charasa mtu amenihelp popote. Nitacharasa Sekena, nitacharasa mtu ananicharasa. Kama nasikia mali ya kibe sijui fulufulu, nasikia ananikanyaga. Ngoja Monday takukanyaga. Na si tulikuwa naye huko.
Oh, alikuwa anakonyaga.
Si tulikuwa na yeye hivyo amepaka makeup, sijui alipakiwa city mchana. Wewe uliona vile amekaa?
Mi simjui, ndo mara ya kwanza kumuona leo.
Makeup yake ukiona ni kama amepakwa kwa makeup ya maiti. Anyway, guys, let's focus. Let's focus.
Mali safi focus. Tuko na match.
Eh?
Tuko na match, tulia.
Uh-huh. So guys, umeanza si ndio? Hapana. Nasikia amenikanyaga, mimi amenikanyaga bila reason kwa nini?
Mi nimeona mtu anatukanana but sikuwa anajua kama ni wewe, kumbe ni wewe ndio ulikuwa wasunzwa.
Yeah, amenitusi bila sababu. Mimi hata comment yangu haikuwa ilikuwa typing error. Akanitusi.
Oh, typing error ilikuwa nini?
Hadi nilisema wacha kutusi best yangu.
Oh, okay.
Akanikanyaga, nilimenyamasia yetu. Anyway guys, Rejo Tuma ako hapa.
Nimemuona akiingia.
Make sure umeniletea Mluya. Nimekuinvite Sialo na Umonte, Recho na Mluya. So guys, mimi nani umeona nimerequest wa Kenya hata content creator mwenzangu, please allow me to play games and then wataenda live after that.
Hapo sasa. Yes. Nimeona umeambia mpaka Rosso akuje.
Mwenzangu, mimi time mtu anachesanga waka na siendagi live. Please, I want to request my brother Boscan. Tafadhali allow me, usiweke nini inataka funguka. Please, from the bottom of my heart, I just allow me to play game. After that you can just nini. And then guys, tutakuwa na dancers after game. So please prepare your dancing shoes.
Tutakuwa na DJ.
Yeah, tutakuwa na DJ after game. Tutakuwa na nini na DJ after game, so prepare your dancing shoes if you're a dancer. Please jiadari, make sure your Wi-Fi is strong. Yeah.
Wow.
Tutakuwa na DJ after that. This is the first birthday in the celebrate na sana na nikifurahi sana. Yeah.
Yeah, tuombe tu uzima.
Uzima. It's a day after tomorrow by the way guys. Kuje muni support mazee.
Tarehe 7 ya.
Tarehe 7 is a day after tomorrow. Kujeni support. Kesa thing Sekenya kesho nitafute boost, si ndio boosting?
Unafaa ungekuwa umeanza kutafuta toka juzi for 5 days before the match.
Ah.
Tafuta zitakusaidia.
Sasa naweza tafuta ama nianze kutafuta kesho. Wacha nitafute kesho.
Tafuta kesho.
Yeah. So for now watu guys, nani wako close to Chebo?
Malisa nani Boscan.
Boscan.
Imagine ukiambia Boscan he will do it. Unajua Boscan tena sasa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukimwelezea tu vizuri, wewe enda pale kwa live yake akishamaliza interview, uende ukapanda umwambie Boscan na kuomba hiyo siku kuja before my match ianze for visibility and then umuombe asifungue nini mpaka nini yako isha. Imagine he will do it.
Ah.
Uko sure?
Ah, 100%.
Okay, mimi hata kama hata kuja mjua Bosskhan have a lot of followers wa Kenya.
Yes.
So nilikuwa namuomba tu awache play game. Hata kama hata kuja, lakini nilikuwa napenda akuje. Kama hata kuja, please.
Wacha kudoubt nani mali safi, wacha kudoubt mtu.
Allow me play game.
We alikana, usiseme hata kama we alika, alika kila mtu. Alika Usidoubt mtu.
Aya, this is official. Sekena nyamasa.
Yeah.
The official invite. Baba Lao, Bosskhan, mpenzi cha watu, jirani.
Twende nalo.
This is Malisafi. I welcome you and I'm inviting you on my match, which I will play against Ugandans on Saturday, a day after tomorrow, kutoka saa 4 usiku. Bosskhan, my brother, kindly come and support me. If please, I request you, nijuu sina namba yako ningekupigia. Nijuu sina namba ya Bosskhan ningempigia. Guys, please, okay, Bosskhan akiwa live, please let Bosskhan, I think tomorrow I will go to her live, to his live. So Bosskhan, please, I request your support, itakuwa muhimu sana kwangu. Tafadhali come and support me. And I request guys, after this, after my match, wenye wajiwezi, yani mtu ajiwezi, nitafungulia watu watatu kibanda ya 10K each. That's a promise. Lakini lazima niangalie, si ati hapa hapa, nitakuja kwa ground nione vile unaishi kwanza. I can even go kwa hapa Kibera. Hatuko, we are not far from Kibera. So after my match I will do that. Watu watatu mjua Sekena, badala ya kufungua live kupea watu unga, unga mwenye mtu ataenda kula kesho, kesho anarudi kurudi kuomba. So utafute tu mtu ajiwezi watatu ama hao TikToker. Yeah, wafungue hata kwa kibanda.
Yeah.
Yeah. So
Seventh ni kesho kutwa. Ka seventh ni kesho kutwa.
Yeah, but game ni kesho kutwa guys. So tomorrow nitaenda, by the way tomorrow I address the nation mchana pia. Mchana nita address the nation pia. Akiwa Kenya, najua vile mtajaa kwa life yangu, najua mtakuwa kama 20K viewers. Please make sure guys, for example 20K, kila mtu atume roses kumi kumi. 10 times 20,000. Hiyo ni ngapi?
Pesa nzuri sana.
Yeah, hiyo ni nini coins mzuri guys. Any rose lakini usitume kwa boosting low please. Please, any rose itakuwa muhimu. Najua mtakuja live yangu kama 20K, 15K on that day. So please, please guys. Siku, mimi nimemaliza kumaddress unless kama mtu ako na maneno. Wacha niangalie. Moderator, hebu pandisha mtu kama ako na maneno. Moderator, pandisha mtu guys, na ukikuja kunitusi moderator, lakini mtu akianza matusi block that person. That also is not with us. Pandisha mtu. Kwani sina moderators hapa? Moderator. Sina moderators hapa. Advance wote mwatoe. Ah, Mrs. Director, hi, how are you? Sasa. Sasa.
Poa sana Mali Safi, mi nakutakia poa.
Ehe, niambie.
Mali Safi,
Ehe.
mi nakutakia tu good luck. I wish you good luck and victory, victory from above.
Eh. We, wacha nikwambie Mrs.
Nitakuwa ya hiyo
Director, wacha nikuweke one of my guests of honor. Nimeona best yangu hapo Mrs. Director. Umekubali nikuweke? Mrs. Director. Mrs. Wacha nimweke Mrs. Director. Nikuweke? Mrs. Aya sema. Ah, nimeweka Mrs.
Nilikuwa nasema Mali Safi,
Director.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.